Msikilizaji wa Nemi TV, leo nimetembelea sasa mashamba ya kara ya iliki. Hii ndio iliki yetu hii, lakini pia ukiangalia hapa lipo katikati ya midalasini hapa, ipo milima ya Uluguru. Nimekuja kuangalia fursa ambazo zimepatikana huku katika milima ya Uluguru, na kwa mara ya kwanza sasa naiona iliki ambayo unasikia inanukia kwenye ubwabwa. Hii ndio iliki na haya ndio mazao ya iliki, na huu ndio mdalasini. Naona kuna mwingine umevunwa hapo na mwingine umevunwa hapa. Huu unaona tayari ameshavuna hapa, ameshakata, lakini mwingine anaendelea kuchipua. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama ninavyokuambia, nitakwenda kuendelea vitu kutoka shambani kabisa. Tuko milima ya Uluguru huku, tumepata fursa ya kuja kuwatembelea wakulima huku na najaribu kuuliza ni changamoto gani wanazipata, lakini fursa zipi zinapatikana huku kwa sisi vijana ambao tunatafuta maisha. Basi huku milima ya Uluguru ni sehemu ya kuja kutembelea. Taendelea kujuza yanayotujiri kutoka huku shambani hapa. Asante sana, nikutakie siku njema.
Kabisa ndio kwa mamake.
Mm.
Kama mamake yupo hapo juu ambao wanakaa wote na yeye mtoto.
Na yule
Wanakaa hapo nyumba huko juu. Lakini toka nifike hapa sijawahi kusikia kama yule nani headmaster yule amejenga nyumba huko.
ah, jenga nyumba huku.
Labda mitaa ya huko nani sasa. Kibungo kuna majengo.
Ah, mtenga haijenga.
Lakini hapa Dimilo? Sijawahi.
Sababu kajenga Matombo.
Matombo sawa. Sikajenga Matombo.
Mm.
Msikilizaji wa Nemi TV, leo nimetembelea sasa mashamba ya kara ya iliki. Hii ndio iliki yetu hii, lakini pia ukiangalia hapa lipo katikati ya midalasini hapa, ipo milima ya Uluguru. Nimekuja kuangalia fursa ambazo zimepatikana huku katika milima ya Uluguru, na kwa mara ya kwanza sasa naiona iliki ambayo unasikia inanukia kwenye ubwabwa. Hii ndio iliki na haya ndio mazao ya iliki, na huu ndio mdalasini. Naona kuna mwingine umevunwa hapo na mwingine umevunwa hapa. Huu unaona tayari ameshavuna hapa, ameshakata, lakini mwingine anaendelea kuchipua. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama ninavyokuambia, nitakwenda kuendelea vitu kutoka shambani kabisa. Tuko milima ya Uluguru huku, tumepata fursa ya kuja kuwatembelea wakulima huku na najaribu kuuliza ni changamoto gani wanazipata, lakini fursa zipi zinapatikana huku kwa sisi vijana ambao tunatafuta maisha. Basi huku milima ya Uluguru ni sehemu ya kuja kutembelea. Taendelea kujuza.